Bwana kujonea sana chukua hela mimi baba.
Si mimi ndo nimepata huu mzigo Sele. Sele bobo, wewe mbona nini bwana Sele bobo?
Wewe kama vipi wewe niachie tu nikae nao, alafu utanifuata ama vipi?
Sasa mimi nitakupataje? Na mimi nitakuaminije Sele?
Sina simu.
Ah, we fanya hivi. Angalia, sisi ni mabeshte. We chukua hela. Chukua hela au sio?
Ah, basi niachie bunduki moja.
Chukua hela. Bwana, we chukua hela.
Ah, tuganye hela, alafu niachie bunduki moja tumalizane.
Basi we chukua hii.
Ah, niachie mchuma huu mimi, niachie mchuma. Mchuma.
Ah, hiyo hapana Sele, cheki.
Ai ai ai, niachie mchuma mimi.
Hii ni hatari. Hii najua mwenye naenda kuuzia mwanangu. We chukua cheki, we chukua hela, we niachie hizi magoldi, mi mwenyewe najua. Sawa Sele? We chukua hela bwana.
Sasa angalia wanachia hela ngapi, wanachia hela ngapi?
Sawa.
Sawa.
We chukua hela mwanangu, sawa.
Sawa, hizi hela mimi angalia, sawa hizi hela mimi sawa nitaishi vizuri, nitafanya. Lakini wewe tutaonana wapi ndugu yangu?
Sele bwana, Sele we cheki, we chukua hela mwanangu.
Sikuamini.
Sawa. Sawa.
Hela gani?
Cheki, tutaongea sawa.
Hizi hela gani? Hizi ndugu yangu, hizi hela gani hizi?
Tutaongea Sele, sawa. Cheki, tutaongea buda, tutaongea mwanangu.
Hela.
Yaani hata siamini mtu wangu. Siamini kama mimi naweza kuwa tajiri mara moja namna hii. Siamini kama mimi naweza kuwa tajiri namna hii. Eh? Yaani unatoka tu kidogo unaenda kutembelea rafiki yako mnacheza kamba alafu unaenda unajisikia kuenda kunyora alafu unaangukia gold madhahabu. Lakini yule jamaa kama anaweza kumletea watu ule. Wacha kwanza mimi kabla nikae hapa sikai sana. Tarudi usiku saa 8. Wacha nitafute boss Chiki kwanza. Boss Chiki ndio atanisaidia. Tuku. Mtu wangu.
Kwa salama kabisa, habari za
Uko fiti? Tuku. Niambie sasa za masiku.
Mimi niko mzima
Mazee tangu siku ile tuonane mtu wangu.
bwana, tujaongeana kabisa.
Uliingia ingiaje tu hivi mazee, ulikimbia vipi ile siku mazee?
Mimi ilibidi bwana nizunguke mpaka nyumbani
Ukaruka wa.
kabisa. Sasa ilikuwa tufanya
Kwaje tu siku ile ulitorokaje tu mtu wangu?
mimi niliona hapo sasa kimepambana kabisa, kaona mimi niende kabisa.
Ukaruka wa. Unajua mimi nilikuacha kwa hiyo building mazee, wakati uliingia hivi ukadili na wale masoja.
Ehe,
Wakati uliangusha wale masoja wawili, mimi nikaingia na ngazi ya juu.
niliona tu watanizidi mimi nikakatuka kabisa nje.
Ukaruka wa. Sasa cheki mtuku, mimi niko na deal, nataka tufanye hivi sawa.
Mhm.
Nataka twende unipeleke kwa mchizi wangu pale Chiki.
Eh,
Unaona, ukinipeleka kwa Chiki hivi, niko mazee, niko na maneno hapa hivi cheki.
ehe,
Niko na victory hapa hivi.
kama eh,
Nataka tuende tumpelekee, alafu nataka tujue kama ni origi ama ni fake.
ehe, eh,
Akituambia ni origi, mazee mimi nakujenga 200,000, mimi nakula 500,000. Sawa?
unamaanisha nini?
Mimi niko na madhahabu mtu wangu, magolari mazee, tuishie mazee. Tuishie mtuku. Wewe ni mtu wangu sana. Unaona? Wewe ni mtu wangu sana mtuku. Don't touch me. Lakini wewe, wewe mtuku wewe. Ile siku wakati uliniacha. Oi mtuku.
Mm.
Sasa unaona nini? Ah, hata ndio hicho kutukia Chiki.
Eh,
Ndio hicho kutukia Chiki yenyewe ndio. Chiki. Kwani yuko wapi Chiki?
Chiki amekuwa hapa, Chiki akutua round hapa mtu wangu.
Cheki ameenda wapi? Anaweza kuwa ameenda wapi sasa hivi?
Chiki, Chiki. Akutua hapa hivi, haizi kosekana hapa.
Cheki ni huyu.
Ah, Buda Chiki, bosi Chiki. Ah, long time mtu wangu, inakuwaje?
Sawa.
Hmm? Uko fiti?
Best.
Sasa Chiki.
Best.
Hmm? Unaona sasa?
Best sana.
Niambie za masiku mtu wangu.
Poa.
Eh? Za masiku.
Naona leo umetembea anga zangu.
Eh, Chiki mazee, mimi nimechoka mazee. Nimekuja hivi na huyu mshikaji wangu Mtuku. Rafiki yangu sana, yeye ndio tunachezanga dili kila wakati, tunacheza dili na yeye. Zile madili kubwa kubwa Chiki, mimi hucheza na huyu best. Unaona, hata ningependa sana umweke kazini Chiki. Unaona? Sasa Chiki, hapa haina haja tupoteze time. Mimi nimekamu, nataka unichekia kama hizi vitu ni origi origi. Unaona? Nataka unichekia kama hizi vitu ni origi. Unajua wewe una deal na hizi madhahabu. Unaona hata kama hapa hivi umedunga dhahabu hapa gold mtu wangu.
Eh bwana. Eh.
Sasa hii Chiki, nataka unichekie kama ni origi hiyo, ingine hii gold.
Basi najua hiyo.
Unaona? Wewe ni mtu wangu wewe, shika hii. Hiyo nataka tu niambie kama ni origi. Mimi najua tutakula vizuri. Unaona?
Nataka nikwambie kama ni riji.
Unajua Chiki huwa anasaidia sana Chiki. Masaa zingine hata kama unaweza kuwa ingine hii hapa hivi Chiki.
Hebu hiyo ingine.
Mtuku, mimi nakwambia nakuletanga kwa watu wenye wanaelewa hizi maneno.
Eh bwana.
Unajua sio mechop sana ujue.
Eh.
Au sio mechop sana. Sasa mimi nakuunganisha na watu wenye wamenona.
Wacheki bloody.
Unaona? Eh?
Mimi pengine nikaona vitu kama hizi mimi na deal nazo.
Eh.
Lakini sasa mimi mpaka niende nijue kama ni riji ama si riji. Ushanielewa?
Eh.
Mimi naenda pale kuna jamaa huwa tumpelekea yeye pia.
Eh.
Sasa pale nikienda kuna mashine mimi nitajua kama ni sasa wewe si tulia basi, wewe tulia.
Haina noma Chiki, twende zetu, twende tu, haina noma. Eh? Eh.
Waona pale kama zile haizi kubali tuende na wewe juu hawaamini watu.
Eh.
Hata mlango hatafungua.
Ati
Unajua hii vitu ni za deal. Sasa hatuwezi enda sisi wote.
Hizi ni wewe tulia basi.
unaona mtu. Sasa ndio mimi nilikuwa nakwambia mimi nakuletanga kwa watu wenye kuna wasomi, watu wamesoma paka yani majuu kwa Amerika nini England, watu wanajua magold unaona?
Nakuelewa sasa.
Eh, no. Sasa inakuja Chiki. Sasa wewe utaenda kuconfirm hiyo kitu kama ni origi ama ni fake, lakini mimi najua hiyo kitu ni origi. Unaona? Mimi najua hiyo kitu ni origi, sawa? Lakini wewe ndio uconfirm, unaona? Ujue kama ni origi ama ni fake. Kama ni origi, wewe ni call, wewe nipigie. Sawa Chiki? Au sio Mtuku? Eh.
Sasa
Mtuku.
umesema ni confirm.
Eh.
Unataka tu kujua kama ni wenyewe.
Eh. Ni origi ama ni fake? Na kama ni origi, mimi najua mimi tutakula vizuri mtu wangu.
Umesema uko
Mimi najua wewe unajua hizo maneno.
kuna zingine sio?
Cheki, niko cheki nimepata kibox hivi. Unaona? Haki ya Mungu Chiki, siwezi kukudanganya. Nimepata kibox hivi mtu wangu, alafu cheki. Nilikuwa na beshte yangu mwingine, nikamwachia pesa lakini si za Kenya. Hata si pesa nyingi hivi.
Umepata nini? Eh?
Nilimwachia pesa, hata sijui si za Kenya, si za Kenya. Mimi nilimpatia tu, mimi nikampatia, nikamwambia wewe chukua pesa. Unaona, hata sijui ni nchi gani hizo.
Sasa tukate hii story short. Unajua hapa ni town.
Eh.
Nilishakwambia mwanzo, akili yako ndio mama yako, sio?
Eh. Ni kweli, ni kweli.
Sasa wewe mfanya hivi. Wewe nitafute kesho mida ya saa hizi nitakuwa nishajua kama ni fake ama origi, alafu njoo na hizo zingine.
Au sio?
Njoo na hizo zingine.
Sasa cheki cheki. Hizi angalia hizi deal ni Chiki. Nataka tucheze mimi na huyu na huyu mtu. Mimi wewe na mtu na mtu. Unaona hata hizo magari. Unaona? Hizo vitu ziko kwa nyumba hizo. Hata nimeziweka vizuri kabisa. Sasa Chiki, wacha sisi twende, wewe ndio confirm kama hizo vitu ni origi, sawa? Zikiwa origi wewe ni call, sawa? Mtuku, wewe twende zetu. Wewe wacha Chiki afanye kazi yake.
Umesema unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Mtuku ama Tushi, mzee wa kazi
Ah, Tush. Ah, sasa. Umesema wewe pia unataka tucheki yani, sio?
Sawa?
kabisa.
Unataka kujua tu.
Eh, mimi nakwambia wewe nakuletanga kwa wasomi mtu wangu.
Eh, nishaanza kukuelewa sasa.
Eh. Sawa mchizi?
Ah, bwana.
Sawa Chiki.
Mjini shule mtajua mjui. Akili mtu wangu.
Mimi nakwambia unaona Chiki. Chiki mazee. Chiki mimi namuaminia sana. Unaona? Sasa cha kufanya.
Sasa naaminia cheki.
Mimi unajua mimi nimekufikisha hapa, mimi siwezi kukufikisha mpaka home tu.
Mbona usinifikishie bwana?
Eh? Unajua mimi nataka niende home faster faster, nijue kunaendelea nini, unaona? Sasa nataka cheki kesho, kesho turauke mapema.
Ndio kwa sheki.
Tumuendee kwa Chiki. Unaona? Twende tujue kama ameconfirm kama hiyo kitu ni origi ama ni fake.
Sheki.
Ni fake. So ule msimu akinivutia tu hivi. Mimi nakuchipukia huko home hivyo Tunamwendea, au sio?
Mhm.
Hiyo dili ikiingiliana tu hivi, mimi najua nitakupatia nini mtuko.
Mm. Sawa. Mimi najua tu huwezi niangusha.
Unaona? Wewe ukosi kama laki zako moja na nusu hivi, au sio?
Mimi nakuaminia, mimi nakuaminia, mimi nakuaminia.
Sawa. Lakini huyu chiki, unajua mimi niko na yeye vice versa, simwamini amini ujue, lakini tumekuwa tukifanya na yeye madili muda mrefu.
Mm. Hata mimi sikuamini huyo. Mm.
Unaona?
Mm.
Sawa, wewe wacha mimi niishie, nijue home kunaendelea vipi.
Mhm. Sawa.
Sawa, pamoja mtuko.
Sawa.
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 Ah.
Ah, ndugu.
Ah, inakuwaje?
Ndugu yangu bwana.
Poa poa.
Namna gani?
Mambo fiti mwanangu.
Ah, mbona kubweka bweka kakaangu vipi kwani?
Ah, mimi hata acha tu mwanangu.
Shida iko wapi hebu nieleze kwani ni mbaya?
Wewe ishia tu mwanangu, wewe ishia bwana.
Ah, ndugu yangu bwana.
Wewe ishia, wewe ishia bwana.
Hebu sikiza kwanza.
Tutaongea baadaye mwanangu.
Sikiza nikwambie kaka, sikiza nikwambie.
Uniambie nini sasa?
Kitu cha kwanza
Wetin be this? Wetin be this? Mchongo gani wewe unaniambia bwana?
Kakangu, amani kuna hela amana. Hela pesa, mwenyewe utashika pesa utaridhika ndugu yangu.
Mimi sitaki pesa bwana. Mimi nani amekwambia mimi niko na shida? Mimi sitaki pesa bwana. Nani amekwambia mimi niko na shida ndugu yangu?
Sasa sikiza nikwambie kaka, sikiza nikwambie kaka, sikiza nikwambie. Eh? Siku zote Waswahili husema hivi, mtafutaji achoki kutafuta na kichoka ameridhika.
Mimi sitaki pesa wala sitaki dili zako bwana.
Kwa hivyo wewe umeridhika.
Sawa? Mimi niko sawa bwana.
Wewe umeridhika au?
Mimi niko sawa ndugu yangu. Wewe kama nikuishia wewe ishia.
Mbona kama una shida ndugu yangu, wewe una shida ndugu yangu, una shida.
Ah. Mimi ningekuwa na shida ningekwambia bwana. Wewe ishia kama unaishia bwana.
Sasa unanipotezea muda wote huko kwamba nitafute mchongo huko mnaambia tena mambo kama hayo ndugu yangu.
Mimi sasa sitaki mchongo, ilikuwa ni wakati ile. Wakati ile ndo nilikuwa na shida, nilikuwa nakwambia nitafutie kazi. Sasa ishia tu mwanangu kama nikuishia.
Sasa ndugu yangu, kama umeridhika na mchongo wangu, sawa, yaani hamna shida, sija kulazimisha ndugu yangu, sawa? Wewe kama umeridhika, wewe umejaa hela saa hii sasa.
Mimi niko sawa kaka. Mimi niko sawa.
Waringa juu umejaa hela ndugu yangu, au sio?
Sijajaa, mimi niko tu sawa.
Kesho utakuja unilie ndugu yangu, utaona.
Mimi nikuje nikulilie mimi.
Wewe kumbe bwege tu wewe. Nakwambia utakuja unililie siku moja wewe.
Mimi.
Bwege tu kwenda zako.
Mimi nikuje nikulilie mimi.
Unakupea mchongo unanibia muda wote, unatafuta mchongo unaniambia nini?
Wewe nini wewe kutafuta watu maneno asubuhi asubuhi wewe?
Potea huko.
Eh? Ah. Wengine sijui nuksi.
Kaka, mama amenituma, ameniambia unipatie pesa zenye amekutuma.
Wewe ndugu wewe, wewe ndugu wewe kisirani wewe ndugu wewe. Yaani mimi unasema unanipata mwenyewe nina kinafsi. Wewe angalia. Kamwambie mama mimi sina pesa. Yaani pesa hiyo pesa ambayo amenipa mimi nimeila tu. Yaani nimeila. Sitakuficha. Na wewe hiyo tabia ombea ombea wewe, ombea ombea. Peleka huyo mama yako huko. Sasikia? Ni mama yetu kweli lakini hiyo tabia sitaki kuombea. Unasikia?
Mimi nimetuma, mama amesema unipatie hizo pesa.
Sasa kama umetumwa inanihusu nini mimi?
Sababu umekula hizo mia mia zetu.
Ah, Dela.
Karisa, nakuaje mtu wangu?
Fresh.
Eh, naona umepiga koti bwana. Eh? Ulikuwa unaenda kwa mama mkwe nini Karisa?
Najua tena.
Eh, nakubali. Mimi nakubali mambo yako.
Wewe, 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 wewe. Nenda nyumbani, tutaongea nyumbani.
Mtu wangu.
Wacha niongee na rafiki yangu kidogo. Sawa, ushanisikia?
Dadako huyu?
Eh, dadangu, lakini kanaombea haka katoto wewe.
Eh, ndio maana wacha sija anakuwa hivyo ndugu yangu.
Kanaombea haka katoto.
Eh.
Wewe ulimchukua mama wewe. Nenda nyumbani huko.
Mpaka unipatie hizo pesa zenye mama amesema.
Wewe nakuchapa sasa hivi. Nikwambia mimi.
Wewe usiende, ndugu yako anakueleza.
Nenda, nenda, nitakuja nyumbani naongea na mtu hapa.
Wewe vipi wewe? Eh, watu wanaongea vitu ya muhimu, wewe unakuja.
Wewe vipi wewe?
Sasa niambie ndugu yangu.
Fresh tu.
Eh. Kama siku. Eh, naona umepiga koti wewe ni kama ulikuwa unaenda kula kuku wewe.
Ah, wajua mimi lazima nikitoka mtaa lazima huwa ning'arie koti.
Au si?
Mm.
Eh, lazima kijana ajinyonge kidogo hapo.
Ah, lazima tujinyoshe. Unaona hata watoto warembo wanashoboka sasa hivyo.
Eh, sasa mimi sasa iko hivi, mimi unajua nimetoka zangu hivi.
Mm. Ana umepotea.
Mimi nakwambia mimi niko rafiki yangu, lakini unaona hii kazi ya unaniambia story ya kazi ya mjengo. Kwanza kazi ya mjengo, acha nikwambie rafiki yangu.
Mm.
Hiyo kazi kwanza ilipi, unaona?
Mm.
Sasa kitu yenye ya kufanya, unajua nini?
Mm.
Mimi kwanza hata hapa sitaki kukaa sana. Unaona? Mimi nataka niondoke, nataka kuwahi nyumbani.
Tangu lini? Tangu lini? Wewe ndugu yangu sasa nakuona tofauti ujue. Sisi tulikuwa tunashinda sote pamoja, sasa hivi ushaanza, sasa hivi mbona uko haraka haraka? Kwani kuna nini ndugu yangu?
Sasa sikiza ndugu yangu, angalia. Mimi unaona nini? Mimi hapa kwanza hata unaona hata nimepoteza masaa mengi sana kukaa hapa hivi. Mimi hata nimetoka huku mbio ndo nilikuwa nawania nyumbani, unaona? Wewe fanya hivi, wewe tutachekiana. Eh?
Lakini ndugu yangu, kuna huyu jamaa anajiita Selebobo.
Eh.
Sijui kama unamjua huyo kijana.
Unaona sasa?
Mimi nakwambia juzi nimewakula mtu wangu.
Sema bobo. Sema sema bobo.
Selebobo mwenyewe.
Jana nilimuona hali nyingine tofauti huyo jamaa.
Selebobo. Selebobo.
Sele Bobo. Sijui kama unamfahamu huyo kijana.
Ehe, niambie ako vipi?
Jana nilimuona na pesa. Yaani ushawahi kuona mtu ako na pesa? Sele Bobo ashaomoka.
Ako na pesa?
Ako na pesa za Amerika, yani zile wajua zile dollars in dollars, zile pesa za dola zile. Yeye ako nazo. Sasa jana aliniambia kama
Yaani ngoja ngoja. Yaani unataka kuniambia Selebobo ako na zile madola za Amerika?
huyo jamaa sasa ashaomoka ndugu yangu.
Kwa hivyo ako na pesa.
Ashaomoka. Sasa kama uko tayari twende sote. Alisema anataka watu wawili ama watatu hivi tushirikiane twende tukazigeuze kwenye mpaka. Yeye anataka kwenda nje za nchi.
Wewe, wacha kusema hivyo.
Anataka kwenda nje ya nchi.
Unajua wewe dola, wewe ukipatikana na dola 10 wewe unafungwa wewe.
Tangu lini ukafungwa? Si unabadilisha ni
Unaniambia Selebobo ameomoka.
Sele Bobo ni mtu mwingine tofauti kabisa.
Ameomoka. Angalia sasa wewe unaniona. Sasa fanya hivi. Mimi nataka twende unionyeshe Selebobo penye huko sahi. Kama unaniambia uko na pesa namna hii, pesa nyingi namna hii.
Sele Bobo sasa anajificha kwa sababu kuna pesa nyingi.
Majirani, majirani, majirani.
Lakini sasa ina
Na huwa ashakuwa mtu yani mpevu, unakuanga kama mtu mzima.
mimi nakwambia mimi
Ngoja kidogo, unateta na bosa. Wewe umetoka wapi mdosi mzima mwenye alikuwa na pesa kama wewe, alafu unateta na bonsa?
hajui nafanya kazi ya mjengo huyo.
Basi na ingejuaje? Kwani ulifilisika mwaka juzi?
Huenda nilifilisika.
Hata mwaka jana pia ukapoteza?
Nikapoteza.
Ngoja niongee na mdosi tafadhali, sawa?
Ongea naye.
Na kama ni kuna deni,
Lakini ni hivyo.
Yaani wewe Gagaboy.
ngoja kama itakuwa kuna deni, hapana, msitete. Mimi ndo naongea na bosi ama
Yaani unaweza kukua wewe ulikuwa mdosi hapo nyuma, alafu sasa unaniambia
Mdosi gani hili? Ni koti nilirithishwa na babu yangu hili.
oh,
na mbona wewe
Ni koti langu
ama inamaanisha alifaa kurokota huyu.
uende ikawa na
Inaenda
nilirithi.
wewe huwezi kukua hata unadanganya kitu.
ikawa hivyo. Akamu kila kitu kama hiyo.
Hii ni kama lirokota.
Sasa malizane naye, malizana naye, wacha mimi niende zangu.
Sasa fanyeni hivi.
Ngoje kwanza wewe, we nenda, kesho tutaonana, isipokuwa vile ninavyojua awaluza vilabu hawa.
Wewe Gagaboy, wewe ni mkora sana.
Mimi ni mkora, sawa, sawa, mimi ni mkora.
Wewe wacha turekebishane, wacha turekebishane.
Sawa, rafiki yangu wewe, rafiki yangu mwenyewe unasema ni mkora. Mimi ni mkora.
Bosi wangu, inakuwaje?
Wewe kumbe unajuana na Gagaboy sana muda mrefu namna hii.
Kaka boy namuelewa kwenye vizuri sana, anachezea watu akili zao, unajua kitoto kidogo tena, alafu ile makoti makoti, anasema babu yake, wo si babu yake alirokota.
Gagaboy huyu mmoja.
Umeelewa? Lakini sasa mtu kama wewe, yule kaka boy alikuwa tajiri wewe na migari zake nini na nini, lakini sasa hii afya imeanza kumuishia, ni mikoti.
Nakuelewa kabisa rafiki yangu.
Akivua zile makoti utamwona kama ni kama kama vile mimi.
Sindano.
Sindano hata ndogo. Pini ya mtu kudungiwa kwa nguo.
Oh, kitaki.
Sasa mimi nakueleza, nikiwa Tanzania mimi na Zanzibar, Arusha, kila kitu.
Mnapiga kabisa, mnapiga kabisa.
Tunapiga madude mniga. Bana, nielewe bana.
Na sasa kitu gani unaweza kuniambia rafiki yangu Kaka Boy alifanya nini mpaka amerudi kwa hali hii yako ndani?
Kaka boy alirudi ndani kwa sababu aliambiwa na laana ya nyanyake, si mamake.
Ako na laana ya mama yake ama nyanya yake?
Nyanyake akamlani na kule
Yaani mama Musa yeye.
Musa nyanyake.
Basi ni laana ingine hatari kabisa rafiki yangu.
Tena kubwa, hata mimi naiogopea, lakini sasa hizo
Cha kufanya rafiki yangu, cha kufanya.
lakini usimchinje.
Mimi angalia, sasa unajua mimi kuna kitu nataka nikuambie na usiambie mtu wowote. Unaona?
Kama ni ya kuo usinieleze. Kama ni siri ya kila mmoja pia endelea wewe.
Sasa mambo gani? Yaani mambo ya kuua tena nani amekucha nayo? Na ni wewe ndio unakucha na mambo ya kuua.
Si ati nakucha nayo, nimekueleza hata kukuja nayo, hata wewe pia usiniletee hiyo mambo.
Sasa fanya hivi. Hii dili ni dili ya pesa. Tena ni dili ya pesa nyingi sana.
Oh. Oh, basi utakuwa rafiki yangu.
Nilikuwa natembea
Kama pesa hapo utakuwa rafiki yangu. Ndio.
kule kwa mtoni. Unaona kama umenipata nikigombana na Kaka Boy hapo. Nilikuwa natembea nikapata kipuruku fesi cha pesa.
Mama yangu, hebu usieleze mtu mwingine, hebu nieleze mimi. Kaka boy usimueleze tena.
Sasa nisikilize kimakini.
Ndio.
Nilikuwa natembea nikapata kipuruku fesi cha pesa, alafu iko na gold, madhahabu.
Wewe magoli ni ndani.
Kuna madhahabu. Alafu sasa
Alafu na mada, we angalia, we chukua pesa umpatie goli.
pesa nimepatia kijana mwingine, cha kushangaza.
Mama
Cha kushangaza nimechukua pesa nikapatia kijana mwingine rafiki yangu.
kwa hivyo umebaki na migolidi.
Alafu sasa
Wewe chukua silver, mimi nipatie gold.
Kuko na rafiki yangu anaitwa Sikia sasa.
Nataka niende Amerika. Niende badilishe.
Nataka nikuweke kwa hii deal. Kuko na rafiki yangu anaitwa Chiki.
Oh, Chiki namjua.
Boss Chiki.
Namfahamu kumsikia sikia huyo.
Anakuwa ni mtu amesoma sana wa Jerumani, ameenda England, Jerumani.
Tena anasoma. Wewe tulikuwa naye mpaka China, ndio uliza vipi? Machino la kunyinyo kwa. Choni lo kwinyo kwa. Mimi mwenyewe niko na bibi yangu Mchina tulikuwa naye.